Karibu tena katika darasa la urembo asilia, na kama kawaida tunakutana hapa, lengo ni kupeana elimu ya kutumia vitu vya asili ili mradi tuweze kuepukana na vitu vya kemikali ambavyo kimantiki vimekuwa na madhara makubwa kiafya, kingozi, kimwili na kadhalika katika maisha yetu. Sasa leo tunaenda kuangalia changamoto ya ndevu kwa wanawake, kuota ndevu kwa kina mama. Miaka hii ya 2000 hii kwenda juu, tatizo hili limekuwa likishamili sana sana sana. Wanawake wengi wanalalamika, kwa nini naota ndevu wakati mimi mwanamke? Na hii tatizo lipoje? Na ndio maana nimeleta makala hii sasa hapa katika urembo, kwa sababu ndevu zinahusiana na urembo, na ndio maana nimeleta makala hii sehemu hii hapa. Kwa kawaida ukiota ndevu kwa mwanamke sio jambo la kawaida, lakini ukiacha kutokuwa na kawaida huo, ni kitu ambacho kinaondoa urembo wako. Of course kinaondoa urembo wako. Ngozi yako nyororo inahitaji iwe hivyo sehemu zote kwa wewe mwanamke. Bahati mbaya ndevu zinaota sehemu ile pale. Sasa hii inakuwaje? Wengine zinakuwa ni chache, 3, 4, 5, wengine zinakuwa nyingi kabisa kama mwanamume. Wengine zinakuwa sio ndefu tu hadi manywele, vinyweleo vingi kama mwanamume vinaota hadi katika matiti, tumboni na kadhalika. Sasa hii inakuwaje? Wengi inawadisturb, inawafanya wasiwe huru hata kuvaa baadhi ya nguo kama nywele hizo zipo katika sehemu za miguu, mikono na kadhalika. Hii ipoje? Sasa basi, kuota ndevu kwa wanawake kuna sababu zake, na sababu hizi zipo kubwa 5 kama sio 3. Sababu ya kwanza kabisa ambayo kwa sasa hivi ndio ni chanzo cha kushamili kwa matatizo haya ni kuvurugika kwa homoni za uzazi, hormonal imbalance. Tatizo hili linapelekea kiwango kidogo cha homoni za uzazi za kike kizalishwe na kiwango kingi cha homoni za uzazi za kiume zizalishwe. Kwa maana hiyo, unakuwa unazalisha kiwango kingi cha homoni za kiume kuliko za kike. Hapo ndiyo maana ndevu zinaanza kuota. Lakini kwa nini homoni zinavurugika hivi na zinapelekea nipate tatizo hili? Sababu ndiyo hizo ambazo tunazitaja siku zote. Homoni zinavurugika kutokana na ulaji wako. Ulaji unapelekea uweze kupata changamoto hii. Kama unakula vyakula ambavyo kiafya si salama, mafuta mengi, mpangilio hauko sahihi, unaweza ukavuruga homoni zako. Lakini sababu ya pili, kwa nini homoni zangu za uzazi zinavurugika? Matumizi ya madawa ya uzazi ambayo kimantiki wengine wanatumia tu bila hata kufahamu madhara yake. Kuna matumizi sana ya kiholela sasa hivi ya dawa hizi za P2 za kuzuia mimba zile. Yaani unapomaliza kushiriki tendo unameza. Sasa kuna matumizi ya kiholela sana ya dawa hizi. Yaani kuna mtu anameza siku 5, yaani anafanya siku 5 mfululizo, basi kila siku anameza. Wewe unatengeneza bomu wewe mwenyewe. Lakini kuna matumizi ya holela ya dawa miso, inaitwa miso. Nafikiri waliowahi kuitumia wakisikia hilo jina wanajua tu miso inafanya kazi gani. Hiyo miso inatumiwa kiholela sana sasa hivi, hasa mabinti hao wadogo hao. Mwisho wa siku unaharibu kizazi, unaharibu homoni, lakini mwisho wa siku unapata changamoto hii. Homoni zako zikivurugika lazima utaota ndevu. Hata ukiwa na miaka 30, unaweza kujiuliza sasa kwa nini hazikuota zamani? Kwa sababu sasa hivi ndio homoni zako zimevurugika na umezivuruga wewe mwenyewe kutokana na madawa hayo ambayo umetumia. Lakini vingine ni matumizi ya vipodozi vya kemikali. Matumizi ya vipodozi vya kemikali, makucha ya bandia, mawigi, vyote hivi ndani yake kuna kemikali ambazo zina uwezo mkubwa wa kuingia moja kwa moja katika ngozi yako na ikazama katika mishipa ya damu. Ikiingia kule inaenda kuharibu kabisa system ya homoni zako za uzazi. Kwa mwisho wa siku unaanza kutengeneza tatizo hili. Hiyo ni sababu ya kwanza, homoni kuvurugika.
Sababu ya pili ni kurithi. Kuna wale ambao wanarithi tatizo hili kutoka kwa wazazi. Umerithi familia, mama kule au bibi au shangazi alikuwa na ndevu, basi naye unajikuta automatically baada ya muda fulani unaanza zinaota, unarithi. Au kama kwenu ana vinyoleo sana katika mwili sana hadi wanawake, basi na wewe unaweza ukajikuta una tatizo hili la vinyoleo vingi au ndevu kuota. Hizi ndio sababu kubwa za kwa nini naota ndevu katika ngozi yangu. Lakini nini tiba? Tiba sasa hapa wengi, bahati mbaya, wengi ambao wanapata ndevu hizi huwa wanachanganyikiwa, mwisho wa siku anaona anazichomoa. Kuna wale ambao wanazichomoa baada ya siku mbili zimerudi. Kuna wengine anakata, akikata ndio zinaongezeka zaidi. Kwa kawaida ndevu unapozikata ndio zinaongezeka, hata ukizichomoa. Unachomoa, kesho zinaota tena nyingi sana. Sasa dawa sio kuzikata, dawa ni kuangalia kwanza nini sababu ya tatizo. Kwa hiyo hata unaponitafuta nini tiba ya kuondoa ndevu, maana lazima kwanza nikuweke chini tuangalie sababu ni nini. Sababu ni umerithi au ni homoni? Kama ni homoni sawa, sababu ni homoni za uzazi ziko haziko sawa. Lakini nini kinasababisha sasa homoni zako hizo zisiwe sawa? Tunaweza kukitafuta hiko kitu. Nitakuhoji pale, mwisho wa siku nitagundua kumbe sababu ni homoni, lakini kilichopelekea hizo homoni zivurugike ni kitu fulani. Sasa tunaanza kukitibu kwanza hiko kitu. Ndiyo shida na ugumu wa changamoto hii. Unaanza kwanza kuitibu sababu kabla hujatibu ugonjwa wenyewe. Nje ya hapo tusidanganyane. Utapewa matibu, kila dawa utakayopewa utazitoa leo, kesho zimerudi. Na wengine hadi wanatumia mawaksi, sawa, kuna waksi unapaka, utazitoa leo kwa waksi, kesho zitarudi. Kwa hiyo dawa sio kutumia au kuzitoa. Dawa ni kuangalia nini kimesababisha jambo hilo. Tiba zipo za asili nyingi kwa ajili ya tatizo hili, lakini tiba yake ili ifanye kazi lazima uangalie nini sababu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapogundua kwamba homoni zako zimevurugika kutokana na matumizi ya madawa ya kuzuia mimba. Kwa hiyo maana yake lazima kwanza upate vyakula tiba asili vya kuweza kuondoa sumu iliyotokana na hayo madawa, ile sumu iishe. Ikishaisha ile sumu, maana yake homoni zitatulia. Na homoni zikibalance sasa ndio tunakwambia sasa hapo toa hizo nywele, ndevu zako hazitarudi tena. Toa ndevu kwa dawa hii hapa hazitarudi tena. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hii nikwambie tu hapa, hata nikisema tumia ziondoe kwa dawa hii, mpaka dawa hii nywele hizo ndevu zitaondoka. Zitaondoka leo, baada ya wiki moja zitarudi. Mwisho wa siku utasema da, yule dokta muongo bwana. Yule mister kanidanganya, mbona nimezitoa leo zimerudi. Zimerudi kwa sababu kinachosababisha hizo ndevu ziendelee kuota kipo. Kwa hiyo wewe ambaye umenielewa vizuri, basi kama una changamoto hii utanitafuta WhatsApp kwa namba zangu hizo, na niseme tu WhatsApp utalipia huduma. Ukija WhatsApp kuna kulipia huduma, utalipia, alafu mwisho wa siku tutaitafuta sababu. Tukishaitafuta sababu, tutaitibu kwanza hiyo sababu. Baada ya hapo ndipo tutakwambia sasa ondoa ndevu hizo kwa njia hii, hazitarudi tena. Na kama sababu yako hiyo inapelekea usipone, nitakwambia tu bwana, hapo kwa sababu hii hapo hata ufanyaje hautapona. Kwa mantiki hiyo, zinyoe tu kawaida, zikitoka zinyoe hivyo, uishi hivyo. Nafikiri umenielewa vizuri, na itoshe kupata elimu hii na ikusaidie pia kupata utambuzi wa nini kinapelekea changamoto hiyo, lakini tiba zikoje ni kulingana na system hiyo ambayo nimeielekeza. Asanteni sana, na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Darasa pia zipo kwa WhatsApp, chukua namba, njoo andika urembo asili, utalipia huduma, utajifunza vitu hivi kwa kutumia vitu vya asili. Asanteni na niwatakie siku njema.